Lakini jengine ambalo nataka kusema hapa, kazi yangu kama mkuu wa nchi ni kulea vyama vyote. Nawalea nyinyi wa serikali, lakini pia nawalea wakina Mwabukusi, mawakili binafsi. Wakina Mwabukusi walikuja kuniona na changamoto zao nimeanza kusolve. Nimepeleka magari mawili waunge nguvu kwenye Mama Samia Legal Campaign, waende huko waunge nguvu. Na mambo mengine wameomba nitayatekeleza pole pole. Kwa hiyo kwa upande wenu pia nimegusia yote. Changamoto zote nimeshazisema hapa. Maposho na mengine, basi kama mama watoto wakilia unaangalia uwezekano. Mawakili oye! Askari wa kalamu oye! Ndugu viongozi, washiriki na wananchi wenzangu, tumemsikia mwanasheria mkuu wa serikali akieleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa ikiwemo kuimarisha mifumo ya upekuzi wa mikataba, urekebu wa tafsiri ya sheria, msaada wa kisheria, kliniki za kisheria na mafunzo na elimu ya sheria kwa wananchi. Napongeza sana kwa hatua hizi, hongereni sana. Hatua hizi kwa njia moja au nyingine zimesaidia kuimarisha utekelezaji wa shughuli za maendeleo na ustawi wa wananchi wetu. Vile vile natambua jitihada zenu za kuendeleza huduma za msaada wa kisheria ikiwemo kazi ya kutafsiri sheria katika lugha ya Kiswahili. Nimeambiwa kazi karibu inakaribia kumalizika na sasa wameniomba kuja kuzindua sheria hizi kwa lugha ya Kiswahili, nami nasema niko tayari kufanya hivyo. Hatua hii mlioichukua ni muhimu na ya kupongezwa, kwani mwananchi anapoielewa sheria anaelewa haki zake, wajibu wake, mipaka ya uhuru wake na mipaka ya mamlaka ya serikali. Hii ndiyo maana halisi ya utawala wa sheria. Kwa kazi yenu isiishie tu kuzitafsiri, lakini pia muingie njiani kwenda kuzifundisha kwa watu. Watu wazielewe, wazifahamu na wajue mipaka ya serikali, mipaka yao na sheria za nchi yao zinasema nini.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.